17 na ule mstari wa 5 na wa 6. Yeremia 17 mstari wa 5 na wa 6. Biblia inasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, amfanyie mwanadamu kuwa kama kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Anasema mstari wa 10, mstari wa 6, atakuwa kama fukara nyikani, hataona atakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyo na watu. Anasema amelaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, amfanyie mwanadamu kuwa kama kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Mwanadamu ni mtu wa namna gani? Mwanadamu ni nani? Mwanadamu ni mtu mwenye mwili wa nyama, wenye mipaka ya kuwaza, kuona na kutenda. Mwanadamu ni mtu mwenye mwili wa nyama, wenye mipaka ya kuwaza, kuona na kutenda. Kwa hiyo Mungu anamaanisha anaposema usimtegemee mwanadamu. Kumtegemea mwanadamu ni nini? Ni kumpa mwanadamu nafasi ya kwanza katika mambo yako yote unayoyafanya. Kumtegemea mwanadamu ni nini? Ni kumuona kwanza mwanadamu katika kila jambo unaotaka kulifanya kwenye maisha. Kuna mambo mtu hawezi kufanya mpaka amemuona kwanza mtu fulani, amemuona, amempa kwanza nafasi mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kumtegemea mwanadamu ni kumpa umakini wako wote mtu, kuweka macho yako kwa watu kama msaada wako, kama jibu lako la mwisho. Kumtegemea mwanadamu ni kumpa mtu moyo wako wote na kumfanya yeye awe na kauli ya mwisho katika maisha yako. Mungu anasema amelaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu, amfanyie mwanadamu ndio suluhisho lake la mwisho, ndiyo kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maisha ya watu wengi leo wanateseka kwa sababu wameweka mioyo yao kwa watu, wameweka maisha yao kwa watu, wanawategemea watu fulani, bila wao hawawezi kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Mungu anataka umtegemee yeye. Mungu anataka moyo wako uweke kwake yeye. Anasema katika Mithali 23 na ule mstari wa 26, Mithali 23:26, anasema mwanangu, nipe moyo wako, nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu, nipe moyo wako. Mungu anauhitaji moyo wako, anahitaji umakini wako, anahitaji yeye kauli ya mwisho katika maisha yako. Ndio maana anasema mwanangu, nipe moyo wako. Kuna hasara za kumtegemea mwanadamu. Anaposema amelaaniwa mtu amtegemee mwanadamu, Mungu anamaanisha kuna kitu Mungu anakuwa anamaanisha. Kwa nini Mungu anasema usimtegemee mwanadamu? Kwa nini Mungu anasema usiweke moyo wako mwanadamu? Kwa nini Mungu anasema tumaini lako usiliweke kwa mtu yeyote yule? Kwa nini? Anamaanisha nini? Jambo la kwanza, Mungu anaposema usimtegemee mwanadamu anamaanisha kwa sababu, jambo la kwanza, mwanadamu ni mtu anayebadilika. Mwanadamu anabadilika. Wanadamu wengi ni waongo. Wanadamu wengi wana ahadi za uongo zisizokamilika. Mwanadamu atakuahidi leo jambo alafu kesho hataweza kulitimiza. Asiyebadilika ni Mungu peke yake. Biblia inasema katika Hesabu 23 na ule mstari wa 19, Hesabu 23 mstari wa 19, anasema Mungu sio mtu ataseme uongo, na sio mwanadamu ataajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiliza. Mtu sio Mungu, sio mtu hata aseme uongo. Mungu asemi uongo, Mungu ni mkweli, lakini wanadamu wanabadilika. Asiyebadilika ni Mungu tu. Mungu hana kigeugeu. Malaki 3 mstari wa 6, Mungu anasema mimi sina kigeugeu, mimi sibadiliki, ndiyo maana ninyi hamkuangamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Warumi sura ya 3 mstari wa 4 Biblia inasema hasha, Mungu aonekane mkweli na wanadamu wote waongo. Wanadamu wanabadilika, Mungu habadiliki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anaposema usimtegemee mwanadamu anamaanisha. Lakini jambo la pili, Mungu anaposema usimtegemee mwanadamu, kwa nini? Jambo la pili, mwanadamu ni mbinafsi.
Mwanadamu ni mbinafsi. Mwanadamu anataka aendelee yeye, kila kitu kiwe chake yeye, yupo kwa ajili ya kuridhisha tamaa zake yeye na sio kuangalia maisha ya mtu mwingine. Ukimtegemea mwanadamu atakuacha pabaya. Tunamkumbuka Kaini na Abeli. Wakati Mungu ameikubali sadaka ya Abeli, Kaini alikasirika. Kwa nini Mungu hajakubali sadaka yangu mimi? Kwa nini afanikiwe yeye? Kwa nini aendelee yeye? Kuna watu wanacheka na wewe na unawaamini sana. Kuna watu wanacheka na wewe na umewapa moyo wako. Mwisho wa siku unakuja ukuta.